Uhali gani ndugu msikilizaji, ni matumaini yangu ukiwa mzima wa afya leo ikiwa ni Juni 3 siku ya Jumatatu asubuhi, tutaangazia habari kubwa zilizopewa kipaumbele kwenye magazeti nchini Tanzania kwa kuangazia kurasa za mbele na kurasa za nyuma za michezo na burudani. Na leo tutaanza kuliangazia gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa asubuhi ya leo. Inaanza na habari inayosema Saruji Mbeya yatoa gawio ya kwa serikali bilioni 3. Saruji Mbeya yatoa gawio bilioni 3 kwa serikali. Lakini kuna habari ACT Wazalendo, kinachojiri Afrika Kusini kiwe funzo kwa CCM. Hiyo ni habari ukurasa wa 7 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Raia mmoja wa Canada kizimbani kwa mashtaka shtaka la udanganyifu wa bilioni 2 za Patei. Hiyo ni habari na yenyewe kwenye gazeti ya Nipashe inapatikana kwa habari kwa kina. Habari kubwa kabisa kwenye kurasa mbele wa gazeti lako la Nipashe ni ziara ya Samia Korea yavuna trilioni 6.481. Ziara ya Rais Samia Suluhu Hassan nchini Korea yavuna trilioni 6.481. Lakini kuelekezwa kwenye miradi miundombinu, neema ya washukia biashara, viwanda, usafirishaji. Hizo ni bilioni 6.481 kuwapa neema wafanyabiashara, viwanda na miundombinu. Hiyo ni habari inaendelea ukurasa wa pili ndani ya gazeti lako la Nipashe. Lakini Fredi Lowassa, Nchimbi hakikisha ya baba hayajirudi ndani ya CCM. Huyo ni Fredi Lowassa asema hakikisha ya baba hayajirudi ndani ya CCM. Lakini bunduki 91 na risasi 276 za naswa porini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Bunduki 91 na risasi 276 za naswa porini. Hiyo ni habari ukurasa wa 5 ndani ya gazeti lako la Nipashe. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana gazeti ya Nipashe, tuangazie gazeti lako la Mwananchi. Kwenye gazeti la Mwananchi kuna nini asubuhi ya leo? Inaanza na habari inayosema katekista alivyomuua katibu wa Kigango. Katekista alivyomuua katibu wa Kigango. Hiyo ni habari ukurasa wa 5. Lakini Tanzania na Korea kushirikiana sekta ya madini. Tanzania na Korea kushirikiana sekta ya madini. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Mama asimulia alivyoporwa mtoto albino. Hiyo ndio habari kubwa kwenye gazeti lako la Mwananchi. Mama asimulia alivyoporwa mtoto albino, aeleza mbinu iliyotumika wakitaka msaada. Mumewe akamatwa mlangoni mwa washukiwa. Mumewe akamatwa miongoni mwa washukiwa. Kumradhi, nasema aeleza mbinu iliyotumika, lakini mumewe akamatwa miongoni mwa washukiwa. Huyo ni mama asimulia alivyoporwa mtoto albino. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Mwananchi. Lakini wanne wajitosa Chadema Kaskazini. Wanne wajitosa Chadema Kaskazini. ACT Wazalendo yaja na mpango kumuenzi Maalim Seif. ACT Wazalendo yaja na mpango kumuenzi Maalim Seif. Hiyo ni habari ukurasa wa 18. Lakini Gambo DC Arusha watunishiana misuli. Huyo ni Gambo na DC wa Arusha watunishiana misuli. Lakini Askofu Shoo aomba radhi kwa msimamo yake. Askofu Shoo aomba radhi kwa misimamo yake. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Mwananchi. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti ya Zanzibar Leo na lenyewe kwenye kurasa za mbele inaandika majaji mahakimu wakumbushwa majibu, wakumbushwa wajibu wao. Majaji mahakimu wakumbushwa wajibu wao. ANC chasema hakitokubali kuondolewa kwa kiongozi wa chama hicho. Hicho ni chama cha siasa huko Afrika Kusini chasema hakitokubali kuondolewa kwa kiongozi wao. Lakini Dr. Samia na Yunsak washuhudia utiaji saini mikataba ya ushirikiano na serikali kushirikiana na jumuiya za watu wenye ulemavu. Huyo ni Dr. Mwinyi asema serikali kushirikiana na jumuiya za watu wenye ulemavu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na kwenye gazeti la Majira na yenyewe inaanza na habari inayosema Jerry Silaa apiga marufuku uuzaji wa viwanja Msongola. Jerry Silaa apiga marufuku uuzaji wa viwanja Msongola. Lakini kuna habari inayosema Rais Samia ashuhudia kusainiwa kwa mikataba. Na Rais Samia ashuhudia kusainiwa kwa mikataba. Lakini pia Balozi Nchimbi awapa mbinu viongozi utatuzi wa migogoro. Balozi Nchimbi awapa mbinu utatuzi wa migogoro. CCM yazidi kuwatahadharisha wananchi Na kauli za ACT. CCM yazidi kuwatahadharisha wananchi na kauli za ACT. Hiyo ni habari ukurasa wa 4 ndani ya gazeti lako la Majira. Kiachana gazeti la Majira, tuangazie gazeti lako la Tanzania la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza linaanza na habari inayosema Korea yachangamkia fursa madini mkakati nchini. Lakini watoto watumikishwa kwa ujira wa ng'ombe mmoja kwa mwaka. Watoto watumikishwa kwa ujira wa ng'ombe mmoja kwa mwaka. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga ni Dr. Nchimbi atuma salamu kwa viongozi, ni wale waliopo serikalini, awataka wajitafakari kama wanatosha kwenye nafasi walizopo. Asema CCM haiko tayari kuwavumilia. Yeye Makala Rabia wasikiliza kero za wananchi hadi usiku. Lakini Fredi Lowassa akumbuka ya baba yake mwaka 2015. Hiyo ni habari ukurasa wa 3 ndani ya gazeti lako la Wamachinga. Lakini kuna habari kubwa inayosema matumizi ya intaneti ya paisha bendera ya Tanzania. Matumizi ya intaneti ya paisha bendera ya Tanzania. Wabunge wa Marekani waipa kongole Tanzania. Hiyo ni habari ukurasa wa 4. Rais Samia aendelea kuifungua nchi. Rais Samia aendelea kuifungua nchi. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga. Na kwenye gazeti la Dira ya Mtanzania ni mkopo wa dola bilioni 2.5 kuongeza chachu ya maendeleo nchini. Hilo ni gazeti la Dira inaanza na habari mkopo wa dola bilioni 2.5 kuongeza chachu ya maendeleo nchini. Ni mkopo wa kipindi cha miaka 5 uliotolewa na Korea kuiwezesha Tanzania. Rais Samia na Rais wa Korea wameshuhudia utiaji saini wa mkataba wa ushirikiano kiuchumi. Lakini kampuni ya saruji Mbeya yagawa gawio la bilioni 3 kwa serikali. Na Dr. Nchimbi, tutaisimamia serikali kutatua kero za wananchi. Na Biteko, tofauti za dini siasa zisiwagawe wa Tanzania. Lakini Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, serikali ya Rais Samia ipo imara. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Dira. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Na tukiachana na gazeti la Dira, tuangazie gazeti lako la Sauti ya Mara. Gazeti la Sauti ya Mara linaanza na habari inayosema waziri wa mambo ya ndani atangaza kufuta mtandao wa Intruder huko Nyamongo. Hiyo ni habari ukurasa wa 2. Lakini RC Mara kuzindua mashindano ya kuchoma nyama. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Sauti ya Mara. Na tukiachana na kurasa za mbele za magazeti nchini Tanzania, sasa tuangazie kwenye michezo na burudani. Tunaanza na gazeti lako la michezo, gazeti la The Sport linaanza na habari inayosema Simba kurejea kivingine msimu ujao. Lakini waziri Tabia, tumejipanga kuzalisha vipaji. Lakini kampani najisikia nyumbani Bayern. Hiyo ni habari kimataifa. Ni Real Madrid Ulaya ndiyo mshindi. Hiyo ni habari kimataifa. Mwalimu aongoza ufungaji ligi kuu PBZ. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la The Sport. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Nipashe kwenye michezo, Diarra achagua kubaki Yanga. Kipa huyo afunguka, anahitaji kushinda makombe zaidi msimu ujao. Lakini kocha mpya Simba ni huyu. Kocha mpya Simba ni huyu. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Nipashe. Lakini gazeti la Zanzibar Leo kwenye michezo ni KMKM ya kata tamaa ubingwa PBZ. Mwalimu aongoza ufungaji ligi kuu Zanzibar. Wachezaji Simba Twiga Stars waendesha kliniki ya michezo kwa watoto. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Zanzibar Leo. Lakini kwenye gazeti la Taifa Tanzania kwenye michezo ni Mwakinyo bingwa WBO ashinda pambano kwa TKO. Mwakinyo bingwa WBO ashinda pambano kwa TKO. Simba kufanyia kazi nyakati ngumu walizopitia msimu 2023-2024. Lakini Taifa Stars ya wabana wenyeji yatoka suluhu. Hiyo ni habari kubwa kwenye gazeti lako la Taifa Tanzania. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Lakini kwenye gazeti la Wamachinga, Yanga ni bingwa. Hiyo ni CRDB Federation Cup. Yanga yaibuka kidedea kwa mikwaju ya penalty baada ya dakika 120 kumalizika. Lakini kimataifa, Madrid mabingwa mara 15 Ulaya. Lakini Kevin John atimkia Denmark kutoka Genk. Hiyo ni habari kwenye gazeti lako la Wamachinga kurasa za michezo. Lakini gazeti la Dira na lenyewe linatuhabarisha Simba ya suka kikosi kimya kimya. Simba ya suka kikosi kimya kimya. Gamondi awataka wachezaji wake kujitunza. Lakini Asenga akabidhi vifaa vya michezo Ifakara. Hiyo ni habari ukurasa wa 14 ndani ya gazeti lako la Dira. Na gazeti la Dira ndio tufungia usomaji wa magazeti kwa asubuhi ya leo. Pata nakala yako kwa habari kwa kina. Asanteni kwa usikilizaji mwema Na kwaherini, asubuhi njema.